Nijalie uhai, nijalie uzima, niyashinda walimwengu wanaokesha anguko langu kutokea. Unipe uvumilivu, unipe ustamilivu, niweze vumilia.
Yeah.
Ya walimwengu wanaokesha wakiniombea. Sa itakuwaje kama nikiteketea, nami ndo mtoto peke nayeteketea, bila mimi akuliki akuvishwi, ona na.
Hii ni podcast ya Fim Online. Mimi naitwa Dimswat, mimi ndio mtu pekee ambaye nakuongozea show hapa podcast ya Fim Online kuanzia time yako mpaka pale ambapo sisi tuna sign out. Na leo bwana, kwenye podcast tumetembelewa na mwanetu kabisa, ni msanii all the way from Morogoro City Resort Ocean, anaitwa Daseli. Leo tutakuwa naye kwenye podcast ya Fim Online, lakini pia sasa tunapewa enough energy na Smith Barbershop. Kama ni kijana ambaye unataka muonekano mzuri wa nywele, basi make sure and stop engine pale maeneo ya Mazimbu Road all the way from Morogoro, alafu ulizia Smith Barbershop inapatikana wapi, alafu Nyamwezi watakuelekeza. Fika pale, piga kajo kali, piga kokoto, toa magamba yote uzima, rudi utotoni, zungumza masuala ya scrub. Fika pale, pata taji lako ambalo wewe unalitaka pale kichwani kwako. Na leo kwenye podcast kama nilivyokuambia, tupo na mwanetu hapa, si ndio? Tutapiga story. Mambo vipi mwanetu?
Bana fresh kama kaa.
Kama kawa. Nakubali mwanangu. Mimi familia yangu ya podcast inanifahamu. Mimi naitwa Dimswat mwanangu. Mimi nishakutambulisha, ila pia ingekuwa ni vizuri kabisa walai wajue kabisa leo mimi niko na nani.
Yeah. Yeah, bana mimi naitwa Daseli, Daseli TZ.
Yeah man. Yeah.
Yeah.
For sure mwanangu. Umetembelea hapa mjengoni, najua ni mara yako ya kwanza kabisa, ni first time wewe kudondoka hapa Fim Online.
Yeah.
Unyama sana mwanangu.
Sure.
Wewe ni msanii?
Yeah.
Yeah man. Sasa na umekuja na jambo lako, tunafahamu kwamba kila msanii ambaye anatembelea katika studios of Fim Online basi ana jambo lake. Na for sure kwa familia ya podcast mwanetu ni Daseli for sure, na leo amekuja kutuletea tambala lake ambao tayari pia alisha release kwenye platform za kimuziki YouTube, yes, na platform zingine za kimuziki, lakini pia hapa leo amekuja kutoa wito, unaweza kutoa kazi yako alafu pasipo interview. Sasa leo Daseli tuko nao mwanangu. Kazi yako inaitwa Hallelujah.
Yeah.
Tumeiona, ni kazi yako ya kwanza kabisa kwenye platform pale, nikiingia pale YouTube ni kazi yako ya kwanza kabisa. Tunataka kujua kwanza mapokezi yapoje.
Mapokezi kwa project ambayo tumeifanya sasa hivi ya Haleluya, yani mazuri kwa kiasi chake, ni mazuri kwa sababu japokuwa tulipata changamoto kadhaa, kwa sababu mwanzoni management ambayo nilikuwa nayo tulisumbuana kidogo tukabwagana.
Yeah. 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 Yeah man.
So management ambayo niko nayo sasa hivi ni kwamba ndo inasimamia kila kitu.
For sure.
So nashukuru Mungu mpaka hapa tulipofikia.
Yeah man.
Ya, naona kuna nguvu ambayo ipo naiona.
Yeah.
Naona pia ni ngoma ambayo itafanya vizuri sana. Ya, naishi hivyo.
Kabisa. Umezungumzia swala la management, ni kitu kizuri. Kwa kweli hapo Daseli, naamini sana msanii akitaka atoboe lazima awe na management ambayo inamsimamia kwenye shughuli zake zote za kimuziki.
Management inategemea, kwa sababu sio kila management inaweza kumfanya mtu ikampeleka viral vile jinsi anavyoishi.
Yeah man. Yeah.
Lakini management siku zote naamini mimi management ambayo nasimamia ni watu wangu wa karibu.
For sure.
Yeah, so ni watu ambao nimetoka nao mbali. So wanaamini katika kile kitu ambacho niko nacho ndani yangu.
Yeah.
Yeah.
Na kwa mtu yote ambaye msanii ambaye anaangalia podcast ya Fim Online, umeniambia kuna changamoto ambazo wewe mwenyewe ulipitia kwenye management yako katika kazi yako hii hapa ya Hallelujah. Ni changamoto hipi kwa experience yako, kwa mtu ambaye anataka afahamu? Ukiwa na management sio kila kitu unaweza ukawini, kuna changamoto.
Yeah, kabisa.
Wewe changamoto zipi ambazo zilikuface wakati unaandaa project yako ya Hallelujah?
Changamoto ambazo zilikuwepo zinatufesi sana kwa sababu mwanzoni, I mean, changamoto tulipata, changamoto kubwa ni kwamba wakati tuna release tuna rekodi nyimbo, tulirekodi studio fulani ipo maeneo ya Sinza kule.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
So wakati tunarekodi tulifanikiwa kurekodi takriban 80%. So ikabakia 20% ya producer kukamilisha.
Yeah. Yeah, man.
So producer kidogo alikuwa ni mtu ambaye alituzungusha zungusha, yani mpaka kuipata ngoma, maana tulitarget ngoma kuiachia mwezi wa 12, kwa sababu ngoma tulifanya mwezi wa 12 ilikuwa ni tarehe za mwanzoni. So target yetu ilibidi tuseme kwamba mwezi wa 12 kabla mwaka mpya tuwe ngoma tumeiachia.
Yeah, yeah. For sure.
So producer kidogo alileta mambo akawa mengi mengi, so tukachelewa kuirelease, tukaja kuirelease mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili ndio tukairelease.
For sure.
Yeah.
Kwa hiyo shida sio management, hii shida ni maproducer ambaye yeye ndo alisababisha kwamba swala zima kuchelewa kutoka.
Yeah, yeah, shida ni maproducer. Yeah.
Yes, Back on the business. Kwa nini ukaamua title iwe Hallelujah?
Haleluya ni kwa sababu cha kwanza nyimbo inazungumzia maisha ya kijana ambaye anatafuta.
Yeah.
Maisha ambayo ni ya mtu yote ambaye yupo kwenye maisha fulani ambayo anawishi kwamba siku moja afikie malengo, ila katika kufikia malengo kama unavyojua kwenye maisha kuna changamoto nyingi nyingi ya ndugu, familia, I mean, na watu wengine wengine, sio kila mtu anapenda leo hii kumuona Daseli yuko sehemu fulani.
For sure.
Yeah, so vikwazo vipo. So Haleluya anazungumzia ni maisha ambayo mtu anawishi, anapambana, so anatamani na anawishi kwamba siku moja Mungu ataleta blessing na atafikia sehemu fulani.
For sure.
Yeah.
Kwangu mimi, kwa experience yangu, wasanii wengi ambao wanaingia kwenye game ya industry ya Bongo Flava wanaanzaga na nyimbo ambazo the same na wewe title zake. Wanapenda sana kunungunika hivi haleluya. Utasikia wengine asante Mungu. Umeona bwana. Hii ni kwa nini?
Yote ni kwa sababu I mean, management ndio kila kitu ambacho inaamua.
Yeah.
Kwa mfano na nyimbo zaidi ya 300 ambazo niko nazo, ambazo zingine sio kama zinazungumzia labda ni maisha, zipo nyingi.
Yeah. Yes.
So kutokana na management na kuona kwamba soko la muziki liendaje, kwa sababu sasa hivi kila ukizungumzia mapenzi kila mtu anaimba mapenzi, kila mtu analalamika.
Yeah, man.
So tunajaribu kuchange game twende na wakati fulani kwamba tubadilishe game, sisi twende na staili nyingine.
Sure.
So that's why tukasema tukiimba haleluya ya na kumshukuru Mungu ya na kumhamasisha yule mtu ambaye yuko kijijini, yuko mjini anapambana.
For sure. Yeah.
So ni kumhamasisha kwamba endelea kupambana, ipo siku moja Mungu ataleta mafanikio juu yake.
So ni management ka address mchongo mzima kwamba mwanetu Daseli, checkpoint ya kwanza anza na haleluya, ukaseti kabisa.
Yeah. Yeah, kabisa mimi nika accept kwa sababu naamini kitu ambacho mimi naweza nikakiona kwamba muziki labda mapenzi kwangu ni muziki mzuri, lakini jicho langu ninavyoona mimi na sikio langu tofauti na wao jinsi wanavyosikia na kuona maono zaidi ya mbele.
Yeah man. Yeah man. Yeah man.
Kwa wao waliona kuna kitu kikubwa sana ambacho kiko mbele.
For sure.
Yeah.
Tunataka tujue kwamba mapokezi ya haleluya kwenye masoko ya uuzaji wa muziki, nazungumzia kwenye platform za uuzaji wa music hapa duniani, mapokezi yapoje?
Yeah. Yeah, of course sisi nyimbo yetu cha kwanza tumerelease katika platform ya 1RPM.
Yeah.
So na Haleluya ipo kwenye digital platform zote, ukizungumzia Spotify, Apple Music, so utaipata kule Audiomack, Boomplay, ngoma ipo sehemu zote.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
So tunataka kufahamu kwa mtu ambaye anatazama podcast ya Fim Online kwamba Daseli yeye ameswitch kwenye R&B pekee, ameswitch labda kwenye ngoma fulani za piano ama hip hop. Nataka kufahamu kwamba Daseli anafanya miondoko yote ya muziki hapa Tanzania.
Yeah, of course nafanya miondoko yote ya muziki isipokuwa sifanyi hip hop, sifanyi gospel, lakini ya Afrobeat nafanya vizuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, napiga baibuda vizuri.
Yeah.
Miondoko yote ya muziki nafanya fresh.
For sure.
Yeah.
Kabisa. Wakati unaanza safari yako ya kuingia kwenye industry ya music hapa Tanzania, wewe ni nani ambaye alikuwa attract, ambaye alikuwa ana mvuto mkubwa sana, ambaye yeye akakushawishi ukaingia kwenye industry ya music hapa Tanzania?
Yeah. Yeah, for sure. Cha kwanza mimi wakati naanza harakati za muziki ilikuwa nafikiri ni kati ya 2010 na 2000 kama na 12 hivi.
Yeah. Yeah. Ungesogea kidogo kwenye mic hapo na
2000 kama na 12 hivi.
yeah.
Ya mwanzoni nakumbuka kipindi kile ndo Bele 9 alikuwa anahudhuria sana kwa studio moja ipo Morogoro sehemu ya naniliu Manyuki pale.
For sure.
Zamani ilikuwa inaitwa Moro Records.
Yeah.
Yeah, so kipindi kile nakumbuka ndo nilienda kwa mara ya kwanza kwenda katika ile studio 2012, nikakutana Bele 9, nikakutana na washikaji wengine wengine pale. Nilikuwa mdogo dogo kipindi kile. So nilikuwa naimba imba pale Bele 9 nakumbuka aliona na alipenda kitu ambacho nilikuwa nakifanya.
Yeah.
So akanambia, mdogo wangu, bora kama una kitu fulani unaweza kukifanya. So tangia hapo mimi ndo nilianza kupenda muziki kwa sababu mtu ananiambia kwamba una kitu fulani unaweza kukifanya. Kwa hiyo nilianza kuimba pale, nikaanza kuimba, so hadi nimefika nikaenda sekondari, nikaanza kuimba imba, nikakutana na watu ambao nao wanapenda muziki, wanasupport muziki, ndio mpaka sasa hivi wameamua kuungana na mimi.
Yeah. For sure. Miongoni mwa wasanii ambao walikuwa attract wewe ukaingia kwenye kiwanda cha muziki hapa Tanzania.
Yeah, of course, Belle 9 ni msanii mzuri, ni msanii ambaye anafanya vizuri.
Yeah. Yeah.
So ukizungumzia kuna wasanii wa Kongo, huwezi ukamsahau Belle 9. So ni msanii ambaye naamini anafanya vizuri na hata akiachia nyimbo, yani nyimbo ambayo unakuta inafanya vizuri sana.
Yeah. Yeah.
Ni nyimbo ambazo Belle9 ni msanii ambaye kwanza cha kwanza nakubali kwa sababu anafanya muziki ambao unaishi.
Unataka, yeah. For sure.
So mimi pia napenda kufanya muziki ambao unaishi.
Yeah.
Yeah.
So Belle9 yeye au kwako wewe hapo ni msanii ambaye pia unatamani labda ufanye naye kazi?
Yeah. For sure natamani kufanya kazi na msanii yeyote yule ambaye anafanya vizuri na anafanya muziki.
Yeah. For sure.
So siwezi nikachagua ni msanii gani ambaye natamani kufanya kazi kwa sababu naamini kila msanii ana taste yake.
Yeah.
Yeah.
Yes, na nikikuletea listi la wasanii hata kama watano hivi, wewe katika watano, yani tuseme labda wewe ni kiujumla ni msanii yupi ambaye unapenda labda ufanye naye kazi kwa pamoja? Tukimtoa Belle9 ambayo tunajua kwamba ni role model wako ambaye alikuwa attract mpaka ukaja kwenye kiwanda cha muziki.
Yeah.
Kwa hao wengine ni msanii yupi ambaye ungependa ufanye naye kazi?
Yani kwa msanii ambaye ningependa kufanya naye kazi, mimi napenda kufanya kazi na wasanii wote kwa sababu sasa hivi game imebadilika sana.
Yeah.
Siwezi nikasema kwamba natamani kufanya kazi na msanii fulani kwa sababu naamini mziki unaenda, mtu anaimba mziki, baadaye mtu ule mziki ile tune ambayo uko nayo inapotea.
Yeah. Yeah.
So siwezi nikasema natamani kufanya nyimbo labda na msanii fulani, labda siwezi nikafanya naye, najua siwezi nikafanya naye kazi kwa wakati huu, itaenda wakati fulani.
Kabisa. Yeah. Yeah.
So wakati ambao nitatamani kufanya naye kazi atakuwa tayari ashapotea. Kwa yeah.
Yes. Hallelujah. Video mzee wangu.
Yeah, video.
Video kali ambayo imebeba title yenye uhalisia zaidi na neno hallelujah. Video lini mzee wangu?
Of course video ipo kwenye process.
Yeah.
Ipo kwenye process, na kwa bahati mbaya au nzuri ni kwamba tulipata tuna misukosuko kidogo ya management, ilipata tatizo kidogo.
Yeah.
So ndo kwa maana hatukuweza kufanya video, lakini video tulitarajia mwezi huu hapa tuwe tushaachia video.
Yeah.
Yeah.
Kabisa. Kwa hapa Morogoro mzee wangu, unaonaje kasi ya wasanii wa Morogoro wamechangamka?
Yeah. Na Morogoro, wasanii, naamini kila msanii anafanya vizuri kwa sehemu ambayo aliyopo.
Yeah.
Kwa sababu huwezi ukasema msanii fulani anafanya vibaya au msanii fulani anaimba vibaya.
Yaani unavyoliona tu soko la muziki hapa Morogoro limechangamka kama unavyoona watoto wa dawa wana hasira siku zote, wanaumiza, haijalishi wana maisha gani, inapokuja kwenye swala la kazi zao wanaga masiala kabisa.
Hapana. Yeah. Yeah. Yeah.
Vipi kwa hapa Morogoro?
Kwa Morogoro, mimi nimeishi Morogoro, actually nimeishi Morogoro kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Yeah, nimetoka Morogoro ni hivi karibuni tu ambako naishi Dar es Salaam, lakini Morogoro nimeishi kwa muda mrefu sana. So Morogoro kitu ambacho nakionaga kipo kikubwa sana.
Kabisa.
Morogoro kuna wasanii wazuri sana na wakubwa sana.
Yeah.
Ila naonaga changamoto ambayo waga tunaipitiaga sana ni kwamba kuna kujisikia kwa wasanii.
Yeah.
Yaani kwamba mimi nimeachia nyimbo yangu labda ndo nimeachia Haleluya leo.
Yeah.
So nitapita sehemu, nikipita hilo eneo kwamba yule jamaa kafanya nyimbo ya Haleluya.
Yeah.
So kila kitu unapata kitu kidogo, lakini mtu unalizika na kile kidogo. Kumekuwa na kulizika sana kwa wasanii wa Morogoro.
Yeah.
So akiondoa kulizika, ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana.
Kwa tuweke clear kwamba wasanii wa Morogoro wanalizika mapema.
Wanalizika sana.
For sure. Cha kumalizia mwanangu, sasa hivi wasanii wengi sana wa Morogoro, yani kiujumla hata nje ya mkoa wa Morogoro, wanaamini kwamba msanii akitaka atoboe ni lazima atoke pale mkoani kwake alipo asogee pale Dar es Salaam.
Yeah.
Kwa kweli vipi? Na ndio ikawa sababu ya kutoka hapa Morogoro kuelekea Dar es Salaam.
Of course Morogoro kuna soko la muziki, ingawaje sio kubwa.
Yeah.
Ila ukizungumzia Dar es Salaam, Dar es Salaam kuna soko kubwa sana la muziki.
Yeah.
Ushaona? Yeah, Dar es Salaam kuna soko moja, soko kubwa sana la muziki. So lengo la mimi kutoka Morogoro na kwenda Dar es Salaam ya ni kwamba kuona kwamba Dar es Salaam kuna vitu ambavyo vingi.
Yeah.
Cha kwanza nitakutana na watu wengi sana tofauti na Morogoro. Morogoro unaweza ukazunguka, hauwezi kukutana na wasanii kwa sababu ni wachache sana ambao utakutana nao ukienda studio.
Yeah.
So asilimia kubwa labda ukizunguka kwa Dar es Salaam nipata bahati ya kuwaona baadhi ya wasanii na kuwasikiliza ziwe jinsi na kunishauri.
Yeah.
So kuna kitu ambacho nimekipata Dar es Salaam tofauti na Morogoro.
Kabisa.
Yo.
Yes, cha kumalizia Basela, tunataka tupigie ile kapela ya Haleluya, watu wajue kwamba sisi tunazungumzia nini humu ndani studio.
Okay.
Tupigie kapela alafu maliza kwa mashabiki wako, ongea nao time hii hapa.
Yeah.
Nijalie uhai, nijalie uzima, niyashinda walimwengu wanaokesha anguko langu kutokea. Unipe uvumilivu, unipe ustamilivu, niweze vumilia.
Yeah.
Ya walimwengu wanaokesha wakiniombea. Sa itakuwaje kama nikiteketea, nami ndo mtoto peke nayeteketea, bila mimi akuliki akuvishwi ona na na. Bana, by the way, naitwa Daseli TZ. Ya Haleluya inapatikana kwenye digital platform zote. Ya unaweza ukaicheki Boomplay, iTunes, ukaicheki Audiomack na kote pale. Na pia unaweza kunifollow kwenye page zangu za Instagram kama Daseli TZ. Pia anapatikana pale YouTube kwa Daseli Official. Haleluya pia utaipata pale.
Yes, right. Huyu ni Daseli, sisi tuna sign out kama hivyo. Ulikuwa mimi Dimswati, I'm the controller. Until next time, bye bye.